Mamlaka iheshimiwe jamani.
Tuanzie kwako Francis, tumemsikia. Hii ilikuwa ni jana jioni wakati Mzee Butiku anazungumza na wanahabari. Yeye alitoa mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu na hata baada ya kuzinduliwa rasmi kwa tume hii hapa ya Jaji Lila. Take yako kuanzia hapa alipoongea Butiku kwanza ni nini? Tuanzie hapa.
Kwanza opening statement yangu nilikuwa nimeiandaa tokea jana usiku kwa sababu sikutaka kukosea opening statement. Jamani, kwanza niwapongeze kwa ujasiri. Haya mambo kuyajadili sio marahisi. Sisi ni kama manesi, tunafungua fungua vidonda vya mgonjwa kila siku, lakini hatuna nia mbaya, si za tufungue vidonda ili kumuumiza tu mgonjwa, sababu mtu tayari ana plaster, shauri nyumbani, anambia njoo tena baada ya siku mbili nikufungue.
Kumuumiza.
Ile kufunguliwa tu kile kidonda chenyewe inauma, kupakwa madawa tena ile inauma, kufunikwa tena naambia tena rudi baada ya siku mbili. Lengo linakuwa sio kumfanya mgonjwa apitie maumivu ya mara kwa mara, lengo ni kuhakikisha kile kidonda hakiozi. Kwa hiyo gharama ile ambayo tunailipa kwa kujadili, kwa mgonjwa anavyotibiwa naye anakuwa mkali, unaniumiza sile. Zote hizi hatufanyi kwa nia mbaya, tunafanya kwa nia nzuri kwa ajili ya kuhakikisha hichi kidonda ambacho tunacho Tanzania ambacho ni kikubwa kisije kikaoza kabisa, tukawa tuna jamii ambayo imepasuka katikati kudumu. Hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya. Kwa hiyo ndio take yangu ya kwanza kabisa kulingana na kauli ya mzee wetu Mzee Butiku.
Kabisa, kabisa, kabisa Francis.
Yeah.
Haya.
Francis, natamani kuulize tu quickly, unafikiri mpaka Mzee Butiku ni mtu mwenye jina, anafahamika kitaifa lakini pia kimataifa. Unafikiri nini kimetokea mpaka kikampelekea kutoka na kusema haya ambayo ameyasema?
Mzee Butiku kuanzia mchakato wa amani, maridhiano, mazungumzo amekuwepo integral sana. Kama unakumbuka kile chuo cha Nyerere Kibaha huku walivyokuwa naandaa mazingira kama hayo, walivyokuwa naongea, walivyokuwa nahamasisha watu. Amekuwa kimya kidogo nadhani kwa sababu labda kwa sababu ya sababu binafsi, lakini amekuwepo kuanzia mwanzo wa huu mchakato. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wazee wetu, kwa sababu jamii ya kipindi hichi cha maridhiano, mazungumzo ya kitaifa, wanahitajika watu mbalimbali, wazee wetu ambao wana uzoefu, viongozi wa dini, unaelewa, viongozi wanasiasa, vyombo vya habari, asasi za kiraia. Unahitaji kila kitu kwa upana wake, na kama unaweza ukaona kila mtu anaongea, nadhani sio jambo baya kwa mzee mwenye busara kama mzee wetu Butiku naye kutana. Ukiangalia na imani ya rais kwenye kusimamia huu mchakato, nimesahau ni katika capacity gani, lakini katika wazee wa mwanzoni kabisa ambao walihusishwa katika kuboresha na kuanzisha mchakato wa mazungumzo, tume hizi nini, mzee wetu Butiku alikuwepo mmoja. Na nitaka tu nimalizie kwamba victims wa tarehe 29 wanaangalia huu mchakato, wanaangalia kwa ukaribu mno, watu waliopoteza ndugu, watu waliopoteza jamaa, watu waliopoteza marafiki, watu waliopoteza mali, watu waliokuwa traumatized hicho kipindi. Kila mtu anaangalia huu mchakato kwa ukaribu sana, sio wanasiasa peke yake, kwa sababu sometimes naonaga hata upande wetu wa watu viongozini wanahangaika kama wanakuwa combative, wanawajibu sana wanasiasa, wakati kiukweli watu ambao wako traumatized ni watu milioni 60 wote ambao asilimia kubwa hawana hata mambo ya siasa, hawana chama. Ni kwamba sasa hivi wakiona tu polisi wanaogopa, ni kwamba wengine wanaogopa fujo ikitokea mtandao itazimwa tena, wengine wanaogopa tu kutokea matangazo yoyote ile ya maandamano. Kwa hiyo hawa watu wote watakuwa wanaangalia kuangalia hii mchakato inaishia wapi, kwa sababu tume yoyote ile uhalali wake ni kulingana na matokeo yake. Kwa sababu wakati naanza tume ya Judge Osoro ya madini ya Profesa Osoro, watu walisema mtafanya nini? Naelewa Mheshimiwa Tundu Lissu aliita hadi professorial rubbish. Lakini ile tume ya makinikia ya Profesa Osoro ndio ambayo imetengeneza mabilionea wote unaona huko Katoro, Geita, Mwanza. Ile kuvunja makinikia, ile tume ile, pamoja na kusemwa, pamoja na kuwa na shinikizo la kimataifa, ndege kushikiliwa, nini kila kitu, na ilipitia kipindi kigumu sana 2017 bungeni na huku nje na wawekezaji kimataifa. Lakini ile tume ya profesa mmoja tu Osoro ilirudisha dhahabu mikononi mwa Tanzania pamoja na kupitia mushkeli wa aina kubwa sana. Kwa hiyo uhalali wa hii tume utatokana na majibu atayotoa, ambayo atatoa.
Matokeo ambayo atatoka baada ya hiyo kazi.
Kwa sababu hata watu wakiipinga vipi, uhalali wake utatokana na matokeo ambayo Januari 2027 nadhani Kama hawataongezewa muda, wanatakiwa washaitoa hiyo report.
Ramabi.
Ya, binafsi kuna mambo mengi sana, kwa maana wengi wanasubiri kutaka kujua, lakini tunapozungumza katika hali ya kawaida, wananchi watarajie nini zaidi, na sivyo tu kwenye swala la kutoa haki, yani ile win-win situation ina namna yoyote ile ambayo nahisi ikifanywa basi itakuwa kila mtu na hali ya utulivu na mambo mengine yakaenda kiurahisi.
Ndio, kuna bidi itengenezwe situation ya win-win. Ukiangalia hadidu za rejea hapa kati hazijakuwa very clear kwenye kila kitu, lakini tume ina mandate ya kufanya vitu zaidi ya kilichoambiwa. Namna ya kutengeneza situation ya win-win hasa hasa ni kuhakikisha kwamba tume inaangalia wale waliohusika, lakini ukiachana na waliohusika peke yake, inatakiwa iangalie pia hata na response, kwa sababu inaangalia jinai pande zote. Kwa hiyo jinai maana yake itaangalia Kangu Mabii, maana yake itaangalia upande wa civilians, wananchi, makosa waliofanya, lakini pia itaangalia pia jinai, naamini kabisa kwa namna ya kipekee, kwa sababu jinai itaangaliwa pia na upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu kama tume ya kwanza ilikuwa inaongelea nini kilitokea, hii inasema nani alifanya nini. Nadhani kwenye upande wa nani, ili wa balance, inatakiwa iangalie pande zote mbili. Na Ramabi, labda ni kuongezee tu jambo moja kwamba kumekuwa na swali moja very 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 serious linaulizwa na watu na limekuwa likiwa kizungumkuti kwa watu. Sijui kama unanisikia vizuri, maana yake kwamba watu walikuwa wanauliza kwamba labda nani alitoa order ya shoot to kill au vitu kama hivyo.
Nakusikia.
Kwa hiyo majibu kama hayo yote ni majibu ambayo yako kwenye category ya jinai ambayo iko chini ya tume ya Jaji Lila. Kwa hiyo ili tuharakishe huu mchakato na kuponyesha watu haraka, nadhani kwamba iangalie sio tu upande wa perpetrators, upande wa waliosababisha, lakini iangalie pia na response ya jeshi au response za vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, viangalie katika kila nyanja kama vilifuata sheria. Maana leo nimekuja na interesting concept pia kuangalia to brainstorm jinsi gani Baraza la Ulinzi na Usalama wa Taifa emergency meeting yao ya tarehe 29 huenda ilikuwaje, na kama nitakuwa na muda naweza nikajaribu kupaint picha halisi ilikuwaje ili tuweze kuweza kuelewa jinsi gani maamuzi yanafanyika katika nyanja za juu hivyo na kuweza kuidentify criminal responsibility kwa kila mmoja kwa hatua yake ili kuweza kufika kwenye mzizi wa hili swala.
Siku yako itakuwa nzuri sana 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 sana. Nilikuwa nakuuliza hapa mwanzoni tulikuwa tunataka pia watu kutoka nje kuja kuwa sehemu ya watu ambao watajaribu kugundua tatizo ni nini na kutafuta suluhu yake. Tume hii tumeona ina mtu kutoka Uganda, ina mtu kutoka Namibia, lakini kumekuwa bado na maneno maneno. Unadhani uwepo wa wajumbe kutoka Uganda na Namibia unaweza kufanya tume ikawa credible zaidi?
Credibility kama nilivyosema mwanzoni itategemeana na majibu ya mwisho, lakini kulikuwa na concern kwenye tume ya kwanza kwamba ilikuwa inajengwa na watu wa ndani tu peke yake na watu ambao labda wana affiliation na serikali. Kwa hiyo kuipa ile upana wake, kuipa ukanda hii tume, wakaamua atafutie mtu kutoka SADC na mmoja kutoka Afrika Mashariki, jumuiya ambazo sisi ni wanachama, ili kuhakikisha kwamba huu mchakato tu basi sasa angalau unachukua na uzoefu wa nchi nyingine, kwa sababu Namibia majaji wamehusika na wanakuwa wanachaguliwa, wanakuwa vetted na nchi na rais. Kwa mfano Museveni kule au kule rais wa kule yule mama anaamua ndio anaruhusu kwamba jaji wetu huyu hapa fulani nenda. Na mimi nadhani kwamba itasaidia kupanua kidogo wigo na kuweza kuleta experience mbalimbali kwenye tume yetu hii hapa, na at least hata kwa jumuiya za kimataifa, kwa sababu kumbuka hata ICC au sehemu nyingine huwezi ukaenda bila kuexhaust local means ndani ya nchi, lakini pia na ushirikiano basi wa kikanda, kwa sababu hata tatizo lilipotokea Kenya sio kwamba walikuwa hawezi kumaliza wenyewe baada ya uchaguzi wa 2007, lakini bado alienda JK, bado alienda Benjamin Mkapa rais wetu, bado alienda Kofi Annan, bado alienda watu wengine, kwa sababu mara nyingine unakuta serikali inapambania uhalali wake, na kwenye kupambania uhalali wake inabidi itumie hata watu wengine ambao wataonyesha Kuna proper mix na kwamba kuna zaidi ya sauti moja na credibility yao itakuwa itapimwa kulingana na matokeo.
Nafikiri Kofi Annan pia.
Na mimi niongezee tu kitu kimoja pia, Makrina, kunakuwa na watu wanasema kwamba oh, tume ya kwanza ya nini unaongeza tume ya pili, tume ya tatu, tume ya nne, kwa nini tume zote hizi? Mi ndugu zangu, hata muungano hivi hii tume ya pili maana yake ni pendekezo la tume ya kwanza, lakini pia ni kuongeza nguvu, kwa sababu ukisema ubando kila kitu kwenye tume moja, uwajibikaji, maridhiano na kila kitu, unaweza ukapunguza hata nguvu, quality ya maridhiano yenyewe. Unaweza ukaipicture swala la maridhiano kama kamati za harusi. Harusi ni jambo dogo tu Siza, ni jambo ambalo linaunganisha watu wawili tu, lakini inaweza ikawa na kamati ya chakula, kamati ya mapambo, kikao cha kwanza, kikao cha pili, kikao nayo ni kuunganisha watu wawili tu ambao hata hawajagombana.
Watu wawili.
Kuna watu hapa milioni 60 na kitu wamegombana, unataka mambo yaishe kwenye kikao cha kwanza tu cha tume. Ni sawa sana kujaribu kumaliza harusi kwa kikao, mipango ya harusi kwa kikao kimoja.
Kimoja.
Hizi tume zinavyoongezeka zinaongeza expert opinion, kwa sababu unakuta watu kama mtu kama let's say nimemsikia hata juzi brother Madeleka anasema oh, kuna polisi, kuna DPP, kwa nini wasichunguze? Mara nyingi tume ikiundwa wanafanya kazi zile zile kwa sheria zile zile za kwenye nchi ambazo zilizopo na kutumia hata maafisa wale wale, lakini hawa jamaa wanakuwa wamepewa mamlaka zaidi na lens pana, wamepewa magnifying lens kuweza kufanya upelelezi mpana, wakiwa na ulinzi mzuri, wakiwa na uwezo wa kufocus. Kwa mfano, nitarudi tena kwenye tume ya Profesa Osoro, watu walikuwa wakijaribu kukwamisha ile tume. Kulikuwa na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wana monitor ulinzi wa watu wote ambao kwenye kile kikao. Hata watu wakijaribu kuwa infiltrate, labda kuwapa rushwa, utakuta kuna task force ya TAKUKURU labda na watu wa usalama wa taifa ambao watablock watu wawalinde hawa watu walioko kwenye hii tume kwa sababu wana kazi ya kitaifa. Ndio maana inaundwa hizi tume kuwapa nguvu na pia kuwapa at least extra support.
Kumekuwa na nini, kuna swali moja hapa na limekuwa watu wakiuliza, uwepo wa majaji kutoka Uganda na Namibia utasaidia kuleta Naam.
Ramabi. Alfrance alikuwa anamalizia kwanza kueleweza.
Ndio.
Basi nilihisi kama amepause hapo kwa sababu kiasi nilikuwa nimemsikia baadaye na ukimya.
Alikuwa na meza mate, alikuwa na meza mate.
Okay, nishamaliza lakini hata hivyo.
Hai.
Hili ni swali ambalo watu wengi wameuliza, na ilitokea nchi ya
Tunaambia alikuwa na swali.
Uliza.
Namibia pia wakajenga hoja, na moja kati ya chama pia ambacho hakiko katika mamlaka, chama pinzani kilitaka pia mjumbe aliyetangazwa ajitoe. Je, uwepo wa majaji kutoka Uganda, Namibia utasaidia kuleta uwazi kwa kiasi gani, au mkakati wenyewe wa kutafuta suluhu na uhalali wenyewe hata kimataifa, na yale ambayo yamekuwa matakwa kwa vyama ambavyo vipo ikiwemo chama cha Chadema na vyama vingine?
Ni mapema sana kusema hivi kwa sababu mimi na uhakika 100% hawa majaji wanaijua kazi yao na ni ma retired judges ambao wanapewa presidential appointment. Wanaijua kazi yao kabisa. Wanaijua, na huu mchakato bado unaendelea. Mchakato sio wa tume peke yake. Ni pamoja na watu wanaotoa ushirikiano, ni pamoja na vyombo vingine vinavyolinda, ni pamoja na quality ya evidence inayoletwa, unaelewa, mezani mwao pale. Kwa sababu kumbuka, hawa jamaa sio kwamba watatoa hukumu wakimaliza hii tume ya uchunguzi, maana yake ya jinai, watachukua hizo findings zote watazipeleka kwa DPP. Watu ambacho inabidi wafahamu kwamba hii ngoma ikitoka hapa sasa hivi hairudi nyuma. Kuna watu ambao wanatumia utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais vibaya, wanasahau kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na kwamba ni taasisi pia ni binadamu. Amefungua mikono yote kuhakikisha kwamba, na mimi naweza nikahakikishia watu hapa hata bila kutumia, bila hata kufikiria sana, sidhani kwamba kuna nia yoyote ya hii serikali kumwadhibu mtu yoyote.
Haya, Makrina, niko na mtaalamu hapa wa diplomasia hapa Francis. Najua tuko tunazungumzia kauli ya mzee wetu Butiku ambaye ameitoa hapa na hizo dukuduku ambazo zinakuwepo hapa na pale. Nitamani pia waelezee wanafamilia na wanaotusikiliza. Bado kuna watu wana maswali kadhaa kuhusu ile hali ya taharuki ambayo ilitokea hapo tarehe 29 na mambo ambayo yalifuatia baada ya pale. Nani ni nani, kunani kunani, nani aliamua nini? Nafikiri hizo ndio hizo dukuu watu wanatamani kufikia kupata tamati ya majibu katika mazingira kama yale pale. Labda kwa ufupi tu, usiende kwa mambo mengine. Kwenye mazingira kama yale panapokuwa pana taharuki, roho ziko juu, kama ile hali ambayo imetokea tarehe 29 pale, mazingira ya kimaamuzi kutuliza hali ya usalama yanakuwa wapi, mikononi mwa nani na vitu kama vile?
Asante sana. Na hili swali nimekuwa nikiliona mara nyingi mtandaoni, nini kilitokea, nani aliagiza nini na vitu kama hivyo. Ni maswali legitimate, na tunapokuwa tumesema tunaenda kusomea mambo ya conflict management, dada yangu Makrina, tunakuwa tuliapa kwamba tutakuwa pia pamoja na hata kwenye chama chetu wengine watu tunaambiwaga unatakiwa utumie elimu yako kwa faida ya wote. Yaani usijikae, usiruhusu watu wateseke, wapitie unnecessary suffering kwa kitu ambacho wangeweza kukifahamu mapema kikawasaidia. Sio kwamba kitabadilisha chochote, lakini kuna kitu kinaitwa closure. Closure kwa Kiswahili ni nini? Ile kufunga ukurasa wa jambo fulani.
Namna ya kufunga ukurasa wa jambo Unajua kwamba tumelimaliza hili, tunakwenda katika swala lingine.
Kwa sababu lazima wafahamu kwamba hii nchi kwenye katiba kuna act ya National Security Council. National Security Council na iko katiba kabisa na kisheria, ni baraza kuu la ulinzi na usalama.
Kwa Kiswahili unahitaji. Okay.
Unafahamu ambapo kama kuna kamati za ulinzi na za usalama za kiwilaya, za mkoa, kuna ya kitaifa ambayo ukifanya kile kikao cha baraza la ulinzi na usalama unahitaji kiitwe kwa notice ya siku 5 kabla, kwamba siku 5 tunawaambia wanachama ambao nitakutajia ndani ya muda mfupi wale ambao wanakuwepo main, na kuna inabadilikaga kulingana na mahitaji ya kipindi hicho.
Kwa ya kitaifa pia hiyo.
Sasa ikitokea sometimes kuna emergency situation, unaweza ukaita hicho kikao cha baraza la ulinzi na usalama suddenly. Na mimi kitu ambacho sio kwamba hii taarifa ni confidential, hii ni taarifa ambayo inatokana na kuangalia press mbalimbali, kusikiliza analysis mbalimbali, kwa sababu utagundua kwamba kwenye press walielezea kwamba kulikuwa na ushirikiano wa polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Pale mimi ndio nilipogundua kuna uwezekano kulikuwa na kikao cha baraza la ulinzi na usalama wa taifa. Ni kama Security Council ile ya Umoja wa Mataifa, kwamba leo Libya tunafanyaje pale? Tunakutana nchi labda 5 hivi.
Unasema uligundua, una hakika ama unahisi kulingana na mazingira?
Kulingana na katiba.
Kulingana na katiba, okay.
Kulingana na katiba. Kwa sababu hapa hii nchi haiongozi na hisia zangu mimi Francis. Mimi ni mtu mmoja tu kwenye jamhuri kubwa mno.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa kunapokuwa na emergency za kitaifa kama hizi hapa, mara nyingi hiyo kamati kuna watu fixed na kuna watu ambao wanaongezeka kulingana na issue. Sababu hiyo kamati anakaa kiongozi wa nchi, anakaa makamu wa rais, anakaa waziri mkuu, anakaa makamu wa rais wa Zanzibar pamoja na rais. Then sasa inategemeana na situation, wanaweza kikatiba kabisa kwenye hivyo vikao wanatakiwa watu wawili kutoka idara ya usalama wa taifa, wawili kutoka Tanzania People Defense Forces JWTZ, wa mmoja kutoka labda TCRA au majeshi ya zimamoto nini, kuwepo na ile picha kamili kwenye hilo baraza. Sasa mimi siwezi nikafahamu tarehe 29 baraza lilikuwaje, lakini I can imagine a situation ambayo na kwa kitu ambacho tulimsikia George Mela, mmoja kati ya wajumbe wa tume ya kwanza, kwamba polisi wali admit kuzidiwa, na kama wali admit kuzidiwa inatokana na sehemu moja. Hawa waandamanaji au waliopanga hizi vurugu waliapa kugawa polisi, kuwagawa vyombo vya ulinzi na usalama, kuparalyze serikali. Ukisema unaiparalyze serikali, unaifanya ishindwe kurespond kwa wakati, command and control, maagizo ushindwe, na ukiwagawa maana yake hawezi kufocus sehemu moja. Navyodhani mimi
Kuwagawa manake kuwagombanisha ama kuwa overwhelm.
yani kuanzisha fujo, kwa overwhelm. Kwa mfano ukisema maandamano yanaanzia barabara Magomeni mpaka Posta, polisi wanaweza wakajiconcentrate kulinda maandamano yenu Magomeni mpaka Posta. Lakini unaposema kwamba leo tutafanya vurugu Tabata, Mbagala, wapi, Iringa, Mbezi, sijui wapi, Mwanza, nini nini, unawagawa polisi. Polisi wenyewe nchi wako wangapi unajua? 10,000 na kitu tu. Nchi ya watu milioni 60, ukisema mnawagawa polisi, mnaweza kweli mkaparalyze serikali. Serikali zinaangukaga kwa sababu ya kukosa tu decision making. Sio kwa sababu hawana silaha, sio kwa sababu hamna uongozi, ni kwa sababu wanaganda kwenye yale maamuzi. Kitendo cha polisi kuja kusaidiwa na vikosi specific vya counter insurgency, counter urban insurgency. Hawa ni vikosi maalum kutoka jeshi letu ambavyo vinapambana na ugaidi na uasi wa mjini. Ukiangalia kuna zoezi lilifanyika na Marekani mwaka jana huo fresh kabisa, linaitwa US Justified Accord.
Kwa sekunde 30.
Justified Accord kati ya TPDF na jeshi la Marekani. Walikuwa wanafanya mazoezi ya kupambana na uasi wa mjini 2025. Unaweza ukaangalia hata YouTube ya mazoezi yapo. Mimi nadhani Jeshi lilikuja kusaidiwa na vyombo vingine kwa sababu walipata pasi na shaka hatua kwamba hawa waliopanga hizi vurugu walikuwa wameweza na wamefanikiwa tayari kuwa dilute polisi. Ikabidi kila unit sasa ipate support ya vikosi vile sasa vya counter terrorism. Kila unit iondoke na mtu specific. Na hapo ndipo ambapo tatizo likapanda level kwenye escalation.
Kwa kila unit ikafanya utendaji kivyake.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.